Kukata tamaa husababishwa na vitu vifuatavyo: kukosa maono au mtazamo. Kwa nini mtu anakata tamaa? Huyu mtu amekata tamaa, amekosa maono, amekosa mtazamo. Biblia inasema Methali 29 mstari wa 18, huu hapa inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Sikiliza, ukikosa maono, mimi ni kijana, mimi ni binti, mimi ni baba, nikikosa maono kwenye wito wangu, nijitolee mfano kama mchungaji, ninahisi kuwaambia wanangu, ninashukuru Mungu nilikowatoa, ninakomea hapa, acha kijiti hiki akibebe mtu mwingine. Nimekosa mtazamo, nimepigwa kwa maana nyingine, nimekosa picha halisi ya kile ninachotakiwa kufanya, nimeshindwa kutambua nafasi nilionayo na nini nifanye. Mwana Mungu, ukikosa maono, ukikosa mtazamo, ukikosa picha ya ndoa yako, picha ya kazi yako, ya ubinti wako, maisha yako, ni rahisi sana kama ni binti kusema bora nikawe kahaba, bora nikajiuze kabisa. Lakini ukiwa na picha, hata kama kuna ugumu, unasema ugumu huu mimi ninatoka. Kwa nini? Acha nianze biashara, acha niemee nyanya kule soko la jioni, soko la asubuhi, alafu jioni nianze kuwazungukia wapendwa. Hebu angalia watu hawa waliomo humu ndani, kila mmoja ukajua anapoishi. Ukibeba beseni na nyanya ukazunguka kwenye majumba yao, hawa watu hawajakuchangia, hawajakuchangia. Kwa nini unakosa maono? Kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu hauna picha, picha ya nini ufanye. Ukikosa picha, maono, ni rahisi kuacha kitu chako cha thamani, muda wako mwingi uliopoteza kwenye jambo fulani, ukaacha kirahisi rahisi. Huwa naongea na wanawake sana na nawaambia, sikiliza nikwambie, mnapokutana kwenye maisha haya, mlitoana, kila mmoja alitoka kwao, kaja kukutana huyo baba, mkaanza mlivyoanza, hamkuwa na chochote, mmefikia hapo mlipo, alafu leo inatokea mambo fulani yanayokatisha tamaa, unataka kuondoka. Angalia umri wako, angalia ulikotoka, pambana, mshirikishe Mungu, sio kirahisi. Nataka kuniambia kwa umri ulionao, nafasi ulionayo, ni ngumu sana kuja kuanza ufike hapo, labda kwa neema sana. Usiruhusu. Na leo adui wako, kuna watu leo wanawatengenezea watu mazingira magumu watoke pale walipo ili wao waingie kirahisi. Unajua kuna watu wanaogopa kuanza, hiyo wanatamani watengenezewe mazingira. Ngoja nikupe mfano kwenye kazi zetu tulizonazo. Mfano mimi ni mchungaji, hata mazingira ya uchungaji hapo kuna watumishi wanaanza kwa ugumu sana, kwa ugumu sana, anaanza kwa ugumu sana, anapiga hatua, unashangaa wakubwa wanakaa, unashangaa mtu anaambiwa bwana, unahamishwa, unapelekwa wapi? Makoroboi kwa ndani zaidi. Umeelewa vizuri? Umekaa mahali miaka 20, umepambana mpaka pameeleweka, alafu unafika mahali unatolewa. Kwa nini? Kuna watu wameenda kutengeneza mazingira ili mtu atolewe aende sehemu. Kuna watumishi wa Mungu leo wanafanyiana fitina ili aondolewe apelekwe mahali mtu. Sikiliza nikwambie, haya maisha kama kwenye utumishi yapo, hata kwenye maisha ya kawaida haya yapo. Unaweza ukawa kwenye familia yako kabisa, lakini kuna mtu mwingine anatamani achukue hiyo nafasi ya kuitwa mke wa huyo baba, wa kuitwa mume wa huyo baba. Anasema nitafikaje hapa? Anaenda kwa hao wakuu wa giza, anawaeleza, anatoa sadaka pale, anasema nitoleeni huyu mtu ili nichukue nafasi hii. Mwanangu, pata ufahamu, kuwa na maono kwenye hiyo ndoa yako. Tatizo linapokuja, uwe na picha, uwe na mtazamo wa kukabiliana nao. Ukishakuwa na picha kukabiliana nao, nakwambia hivi, utasonga mbele, utapasua katika jina la Yesu. Hivyo leo, hebu acha.
Kutokuwa na picha. Beba picha ya kile unachokipitia, uwe na mtazamo wa kutoka kwenye tatizo. Usikae bila maono katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, mambo ambayo husababisha mtu kukata tamaa, haleluya, ni kuzungukwa na watu wasio sahihi. Yaani ukizungukwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako, ni rahisi sana kukata tamaa. Kwa nini wamekuzunguka? Kwa nini watakupa maneno kukatisha tamaa? Kwa nini hawatakutia moyo? Kwa nini watakuonyesha kushindwa tu, hawatakuonyesha kufanikiwa? Hawa waliokuzunguka watakusababisha ukate tamaa. Wangapi waliokata tamaa leo kwa sababu umezungukwa na watu ambao si sahihi kwenye maisha yao? Hawajali kuongea kuweza kwa mama, ila wao siku zote wanaongea kushindwa kwa mama. Mwana wa Mungu, kwenye maisha yetu lazima tumwombe Bwana atupe watu walio sahihi. Watu hao walio sahihi watakuwa na lugha ya kukutia moyo, kukwambia inawezekana, kukwambia inawezekana, kukwambia inawezekana, kukwambia utashinda, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo chagua, omba upate watu walio sahihi kwenye maisha yako. Kushindwa kwako kutakuwa hakuwezekana. Soma Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3 hapo Biblia inazungumza kwa ni heri sana mtu ambaye haendi barazani pa watu ambao wana mizaa, watu wasiokuwa sahihi. Mtu huyo anayefanya hivyo atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Maana yake majira yote mti huu utakuwa unazaa, mti huu utazaa matunda. Kwenye maisha yetu tukizungukwa na watu walio sahihi, ninakwambia kwamba hata kama tuliwaza kushindwa, hata kama uliwaza kushindwa, hata kama ulianguka, utainuka tena, utakwenda tena, utafanikiwa tena. Kwa nini? Maana yake watakutia moyo, maana yake watakutia faraja, utakwenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini umezungukwa na watu ambao wanakuambia inawezekana? Raka pasaka. Mungu mchana wa leo akupe watu walio sahihi kwenye maisha yako, akupe watu walio sahihi. Mume wako apate watu walio sahihi, watoto wako wapate watu walio sahihi, ili kuwezekana. Watu walio sahihi, ukiwa unafanya jambo fulani na kwa kupita unafanya jambo fulani ambalo kwa tamaduni zetu inawezekana inaonekanaga wanafanyaga wa jinsia fulani, hawezi akashangaa, kwa nini? Anajua ni sehemu ya watu kusaidizana. Sasa tunapozungukwa na watu ambao sio sahihi, watatuondoa kwenye usahihi na kutuleta kwenye upotofu. Tukiwa na watu walio sahihi, watakusapoti kufanya kitu ambacho ni sahihi. Lakini mimi nakwambia kama kuna watu wasio sahihi leo, ufagio wa Yesu Kristo uwafagie, waondoke watu hawa, waondoke watu hawa, waondoke maisha. Sema amen. Jambo la tatu, kukosa matumaini. Haya ni mambo ambayo yanamfanya mtu akose nini? Akate tamaa. Kukosa matumaini. Matumaini yakikosekana humfanya mtu akose motisha, hana matumaini. Humfanya mtu asiwe jasiri, humwongezea hali ya kujiamini, humwondolea mtu hali ya kujiamini. Kwa nini matumaini yameondoka? Motisha haipo. Matumaini yakiondoka, motisha haipo. Haleluya, Bwana apewe sifa sana. Lakini matumaini yanapokuwepo, motisha inakuwepo ndani ya mtu, matumaini yanakuwepo ndani ya mtu, ujasiri unakuwepo ndani ya mtu, uthubutu unakuwepo ndani ya mtu. Nami nakwambia leo, matumaini kama yalikuwa yameondoka, pokea matumaini katika jina la Yesu. Pokea motisha iwepo ndani yako na ukamwone Bwana kwenye maisha yako. Sema amen. Jambo la nne, vikwazo. Hapo kwenye kukosa matumaini utasoma Isaya 45 mstari wa 2 wa 3. Sitosoma kwa sababu ya muda, utasoma mwenyewe. Jambo la nne, vikwazo. Vikwazo pia ni sehemu ya mtu kumfanya kate tamaa. Ukisoma kitabu cha Marko Sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52 utakutana na habari ya Bartimayo. Bartimayo of course alikuwa kipofu, wengi tunajua. Yesu akapita eneo lile, Bartimayo akamuona Yesu, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Vikwazo vilitoka kumzuia Bartimayo. Vikwazo hivi vilikuwa sio vya wengine, vya hao hao wanafunzi wa Yesu. Mwana wa Mungu ni safari ya wokovu. Vikwazo vingine vitatoka ndani humu tulipo. Kwa nini huyo huyo rafiki, huyo huyo mpendwa anaweza akaachilia maneno ya vikwazo? Vikwazo kabisa, vikwazo kabisa. Haleluya! Kwenye mazingira ya mtu kuoa, kuolewa, watu wanarusha vikwazo. Mimi wakati nataka kuingia kwenye ndoa, wanasema wengine, wewe unataka kuingia, wengine wanataka kutoka. Hivi ni vikwazo. Kwa nini? Kwa nini? Wewe unataka kutoka ni wewe, mimi ambaye sijaingia, acha niingie. Haleluya! Waliotoka ni wao, walishindwa wao. Mimi sioni kushindwa, ninaweza kwenye chochote unachokifanya. Vikwazo vinaweza vikuwepo. Bartimayo akaita wanafunzi wa Yesu akamwambia, nyamaza, nyamaza, acha kuitaita, wewe tulia huko, uishakuwa kipofu yatosha. Sisi tuna Yesu, tunakwenda sehemu. Haleluya! Wafata mikate hao wanamfuata Yesu. Haleluya! Wanaweka mikazo kwenye maisha ya mtu. Wafata mikate hata leo wapo. Kuna mtu amekutangulia mbele, unajua kabisa huyu nikimwendea kuna fursa itafunguka, lakini wafuata mikate ukianza kumwita wanasema wewe rudisha, rudisha. Kuna watu wametuma mpaka vimemo, kimwendee mkubwa, amepokea aliye mpambe wa mkubwa, anakwambia anakipeleka na kufikisha, ila afikishi. Kimwona anatembea ni kama vile anapeleka, anatafuna kimemo chako, mkubwa kimfikii. Kwa nini wanazuia? Leo ninakwambia kwako, kama kuna mtu amekaa kwenye maisha yako anayezuia jambo lako, anaweka vikwazo, hawa wanaozuia hatima yako, leo lazima tuwaondoe, leo lazima tuwaondoe, leo lazima watoke. Yesu ashukuriwe. Akaisikia sauti ya Bartimayo anaita, akageuka, kaambia wanafunzi wake, mwacheni aje. Hao hao walioweka vikwazo ndio wakawa wa kwanza kumfuata, kumnyanyua, kumpeleka kwa Yesu. Nami nakwambia kwamba hao hao wanaoweka vikwazo leo kwenye ndoa yako, kazi yako, biashara yako, hao hao watakuja kwako kwa maneno mazuri ya kwamba Bwana mheshimiwa, hatukujua raka pa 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 pa. Kila kikwazo sauti ya Bwana atakiondoa. Na leo mahali hapa, hii ni sauti ya Bwana wa majeshi anayeondoa vikwazo kwa mtu, vikwazo vya mawazo, vikwazo vya uchumi, vikwazo vya kila namna vinatoka. Shauti haleluya! Sema kila kikwazo, kila kikwazo kinatoka kwenye maisha yao. Bartimayo akapiga hatua, hakunyamaza. Nami nakwambia usinyamaze, endelea kuita, endelea kuomba, endelea kumtumainia Bwana, endelea kufika mahali hapa kujifunza, endelea kumtolea Bwana. Usinyamazishwe na watu wote wanaokuwekea vikwazo kwa habari ya kumtolea, kujenga ufalme wake, kuifanya kazi ya Bwana. Anayeweka kikwazo nyumba hii yoyote, hata kama sijatoa tamko, ninakwambia hivi, atatoka yeye, atakwenda yeye, na aliyewekwa mahali hapa ili aifanye kazi ya Bwana atabaki. Hivyo hivyo kwenye maisha yako, yoyote atakayekuja kuweka kikwazo kwenye maisha yako ataondoka, nawe utakwenda na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Jambo la tano, magonjwa. Haleluya! Magonjwa ni sehemu kubwa sana yaliyofanya watu wakajikatia tamaa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sitosoma, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, utakutana na habari ya mtu mmoja aliyekuwa amezaliwa hana uwezo wa kutembea, ni kiwete. Hali aliyokuwa nayo ni ugonjwa, ni udhaifu aliyozaliwa nayo. So huu ugonjwa, kwa sababu alizaliwa hivi, kulimpelekea ajichukulie ni wa hivyo hivyo, kulimpelekea kuona hakuna mbadala wa kuweza kupona. Kwenye maisha yako unaweza ukapitia changamoto, changamoto ya magonjwa, Magonjwa wakati mwingine adui anayachia yaje kabisa. Wakati mwingine pigo linaweza likaja, lakini limelenga vitu fulani. Kila jambo linapokuja muulize Mungu, peleleza, kaa vizuri na Mungu, kuna kitu kinachofanyika. Sasa ugonjwa wakati mwingine Biblia ikasema ugonjwa ule si wa kufa. Kwa nini ulikuwa si wa kufa? Ili kumtukuza Bwana wa majeshi. Kumbe kuna watu wanaweza kuwa na magonjwa, lakini magonjwa yale yapo ili kupitia ugonjwa ule siku moja jina la Bwana liinuliwe na watu, ya kwamba tuliona alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa ameweza. Wiki jana alikuwa hawezi. Petro na Yohana wakapita paa. Yeye kawaida yake alikuwa anaomba fedha, wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini tukupacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu nyanyuka. Yule mtu akawa mzima. Maana yake ugonjwa uliozaliwa nao haukuwa ugonjwa, ila ulikuwa ni ugonjwa ambao ili kupitia yeye jina la Bwana wa majeshi liinuliwe mahali hapo. Nami nakwambia kwamba ugonjwa ulio nao, ugonjwa ulio nao, ugonjwa ulio nao ni wa muda kitambo, lazima utakuachia. Nami natamka sasa kwa imani, unayenitazama kwenye nchi yoyote, mahali popote ulipo kitandani, nazungumza mtu ambaye tayari naiona nuru ya Bwana. Natangaza sasa kwa jina la Yesu Kristo, nyanyuka na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la sita, sema la sita. Haleluya. Kuathirika kisaikolojia. Sema kisaikolojia. Sema kuathirika kisaikolojia. Sitaweza kusoma kutokana na muda wangu, ila utasoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9, utakutana na habari ya Ayubu na mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu baada ya kumwona mume wake kapita kwenye changamoto ya magonjwa, mali zimeteketea, watoto hawapo. Kisaikolojia huyu mama aliathirika, akamwambia mume wake, si ni heri ukufuru, ufe tu, ufe tu, usibaki kwenye haya mateso. Maanake mwanamke huyu aliathirika kisaikolojia. Wako watu ambao wamepita kwenye matatizo kisaikolojia, umeathirika, haoni umuhimu wa kuishi, haoni uthamani wa uhai wao, wanataka kujiua, wengine wamekwisha kujiua, wengine wana mpango sasa hivi na kuongea, lakini kwa sababu unaisikia sauti ya Bwana majeshi ambayo Mungu aliiachilia, nikwambie acha, uhai wako ni wa thamani, uhai wako ni wa thamani, na nakwambia hali unayopitia ni ya kitambo, na mahali hapa sasa hivi maombi yatakayofanyika unatoka kwenye hiyo hali. Kwa hiyo shetani amewapiga watu, amewasili kisaikolojia, amewasili, wamechukia kazi, wamechukia biashara, wamechukia mahusiano, hawako tena tayari kuendelea. Hapa shetani amewapiga, kwani ni saikolojia yao imewafanya wakate tamaa. Lakini leo nakwambia kwamba ingawa shetani alikuinamisha, leo Bwana wa majeshi yuko mahali hapa, unapokea nguvu tena kutembea, utakuwa sawa tena kwenye akili yako, ufahamu wako utakuwa sawa tena, utakwenda kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jambo la saba, sema la saba, udhaifu au uzembe wa kuwashirikisha watu wengine. Kwa nini mtu anakata tamaa? Wakati mwingine swala ulionalo ukutakiwa ukae nalo, ulitakiwa tu umuombe Mungu akupe mtu, akupe watu utakaowashirikisha kile unachokipitia. Ukiwaambia hawa watu watakushauri, utapata neno la faraja. Lakini angalizo, sio kile unachokipitia unaweza ukamwambia mtu yeyote. Angalia mtu utakaye mwambia. Kwenye maisha yangu hapo unaponiona, kuna wakati na mimi kuna mambo yanafika kwa akili ya kibinadamu ninahitaji mtu. Haleluya. Kwenye maisha yangu na mimi nimeshaomba kwamba Mungu nipe mtu. Kuna mimi na kawaida ya kwenda mahali ninafika nasema, Baba, nimekuja, kuna moja mbili tatu imenichanganya, hebu naomba unishauri. Kwa nini ni mtu niliyemchagua? Kwa nini nimemfanya kuwa sehemu ya maisha yangu? Kwa hiyo ninamweleza na mimi nikushauri kwamba omba Mungu akupe mtu, akupe watu utakaoweza kumshirikisha yaliyo ya kwako.
Yaliyo ya kwako. Haleluya. Mchungaji wako anaweza kama mtu sahihi. Haleluya. Mama mchungaji anaweza kama mtu wako sahihi. Kwa hiyo ndio walioletwa na Bwana ili wakusaidie kwenye maeneo mbalimbali. Shirikisha. Sasa kuna watu leo hawakushirikisha mambo yao ili wapate ushauri, walifanya mambo ya ovyo. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sura ya 16 Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 4, unakutana na mtu mmoja anaitwa Sara, mama yetu wa Ibrahim, mama yetu wa imani. Yeye alikutana na changamoto moja kwenye maisha yake ya ndoa. Aliolewa na mtu Mungu Nabii Ibrahim, wakaishi maisha ya ndoa, lakini maisha yao yote hawakuweza kupata mtoto. Haleluya. Mwanamke huyu hakuweza kuchukua hatua yote. Mimi sikuiona mahali, sikuona mahali anaomba, sikuona mahali ambapo amemshirikisha mtu. Maanake huyu alichokiamua, alikaa na lile jambo ambalo likaa linamtesa. Mwisho siku halmashauri ya kichwa chake, halmashauri ya ufahamu wake ikamwambia hivi, hapa nyumbani sunaye binti, tena huyu binti ni Misri, anaitwa Hajiri, simwambie mume wako tu azae naye ili angalau upate uzao. Kipindi hicho, hata leo tamaduni hizo zipo. Waisraeli ilikuwa ina uwezo, unachukua binti zenu, unatafuta mwanaume anazaa naye, mtoto atakayezaliwa anakuwa wa kwako wewe mwanamke. Kwa hiyo kama hata leo jamii hizo zipo. Kwa hiyo mwanamke akafanya hivyo. Kumbe jambo hili pengine ilikuwa ni kulipeleka kwa Bwana wa majeshi, pengine ilikuwa ni kushauriana, pengine ilikuwa ni kuomba ushauri. Wangemwambia asifanye hicho alichokifanya, kwa sababu haukuwa mpango kabisa. Leo ni mangapi ambayo unayapitia? Umekaa nayo, inawezekana mchungaji wako sijui, ila unayo. Sio kila kitu Bwana ataniambia, Bwana atanifunulia. Kuna mambo lazima uje useme, na ukishasema mbingu zinaruhusu. Tuanzie hapa ili sasa tuyaone. Kuna wanangu wako hapa wanasoma, wakichanganywa na mambo huwa wanapiga simu. Mmoja akanipigia simu jana, akaniambia baba, kuna 1 2 3 imenichanganya, yuko Tabora. Nikamwambia na hii jambo liko 1 2 3, akasema sawa. Kwa nini? Manake imemchanganya, akaona asikae peke yake, akaona naweza nikapiga simu. Leo kumerahisishwa, nikashauriwa. Kwa hiyo nikamshauri, akapata amani, akapata kuendelea tena. Nikusihi mwana Mungu, usikae na vitu. Kikaa na vitu, shetani ataruhusu mpenyo kushambulia, penyo kukumaliza, penyo kufanya mambo ya ovyo. Akaruhusu mume wako azae na dada wa kazi, karuhusu mume wako azae na Haji. Kwa nini hakushirikisha? Angeshirikisha ingekuwa rahisi. Leo kuna watu ana changamoto, kwa sababu ana changamoto, halmashauri yake ya kichwa anamwambia tafuta tu kama ni mwanaume akuzalishe, inawezekana mume wako ana tatizo. Leo kuna vitu vingi vinaendelea kwenye maisha ya watu. Kwa nini hawakushirikisha? Na hata kama walishirikisha, walishirikisha watu sio sahihi. Leo Bwana majeshi akupe watu walio sahihi utakaweza kushirikisha mambo yako. Sema amen. Sema amen. Ninaenda haraka, nina mambo matano hapa nataka niyamalize, alafu tumalize ibada hii. Sema amen.